Habari za saa hizi jirani?
Salama.
Karibu dada.
Jamani.
Shemeji huyo.
Jamani za hapa.
Hapa salama.
Salama.
Mnaendeleaje?
Sisi tunamshukuru Mungu. Vipi?
Jamani, ujio wangu mimi huu hapa. Nimetumwa na dada. Nije nikae na huyu Mena.
Itakuwa vizuri sana. Sababu hali yake kama unavyomuona hapo alipo. Sasa hivi hapa mimi nikitoka kama hivi shamba nibebe na kuni, nikija niwashe moto nipike. Na ubishi wa ndugu yako ukichelewa unamkuta kawasha moto. Aje adondokee hapo jikoni, niambie sijui nimemfanya nini mtoto wa watu mambo mimi ndio sitaki.
Shemeji bwana, ila umejitahidi, tena umejitahidi pakubwa sana.
Asante sana dada.
Haya, na wewe vipi hali yako?
Kama tu unavyoniona tu hapa.
Mbona sioni vindimdimu hapo? Ai, sasa nimechoka ndugu yangu.
Hajapita hapa.
Vipi tena, mbona umesema kama ngongoti?
Mama si amekwambia uje kunisaidia. Ndio uanze kupika.
Dada, mi tu nilikuwa naona tukachume mboga kwanza. Ukisema hapa uanze kusonga ugali utakuwa.
Ni kweli. Basi twende tukachume mboga, maana nikisema nipike ugali sasa hivi utapoa tu hapa.
Haya.
Ndio unaenda pekupeku?
Nije tukachukue hivyo vitu.
Hapana. Shemeji.
Naam.
Ah, sio ushatuletea kuni. Ngoja tuende shambani tukachume mboga.
Haya sawa. Kwa hiyo ndo nenda nayo?
Eh, nende naye akanyoshe nyoshe miguu.
Haya, kuweni makini.
Ah, sawa wewe. Napata na viatu.
Nichukulie.
Ah, makweli. Shemeji pole.
Basi ndio umekuja kunisaidia kaka.
Kama habari ya kupata viatu hapa.
Ndio alivyo kashaanza kudekezwa.
Haya mama, vaa twende.
Haya. Ni huku bwana.
Sio huku bwana.
Hamna njia, wamefunga siku.
Eh, wamefunga kuzungukia huku.
Anza hapa jamani.
Nzuri. Karibu, tunachuma mboga.
Nawaona.
Makijacho na wewe
Nipo mwaya. Na hapa tunachuma chuma mboga.
na hali yako hiyo kufanya hivyo ndo ni
Kwa hiyo nisichume kisamvu kwa hali yangu hii?
unataka utufie tu hapa.
Hivi kuna habari zinazukazuka hapa kijijini
Habari gani?
kwamba eti Mwamvula ni mchawi. Hivi ni kweli jamani?
Kuhusu Mwamvula mwenzangu tumesikia.
Tena ameenda kuanga kwenye hiyo nyumba Haiingiliki.
Inasemekana ameenda kuanga huko, katika kuangaanga kwake huko kakutana na nyumba sio. Kwa hiyo hivi sasa hatujui alipo.
Hayo mnayoniambia ni mapya jamani. Mimi tu ninajua eti wanasema ni mchawi, ila sina uhakika.
Ndio hivyo. Si wenyewe tumesikia.
Familia yenyewe unaionaje?
Hasa yule kaka yake yule. Huyo Ngalipa. Ah, si tunaenda.
Watoto wadogo wanga jamani.
Ndio hivyo mwenzangu, acha sisi tuendelee, nyie endeleeni.
Haya mwana, karibuni.
Kijatu kwa makini.
Yaani kisafari kidogo ana hema.
Yaani njoo basi pumzike.
Hebu njoo mpumzike. Shemeji. Hebu tuongee mara moja.
Bidada, tambuaga basi hapo. Mimi nikija namalizia kuchuma cha hapo.
Ongea bwana, uje kuchambua.
Sasa shemeji, mimi nimekuita hapa kwa jambo moja. Dada yako alivyokuja mara ya kwanza, tulikubaliana yule aondoke aende nyumbani.
Ni kweli, maana hata dada aliniambia kwamba alikataa.
Ndiyo, alikataa. Lakini kadri siku zinavyoenda kuna mambo ambayo nayaona sio salama kwa afya yake. Yaani sio salama kabisa shemeji, ni hatari tu. Kwa hiyo nilichokuwa nakiomba tuzungumze naye aweze kuondoka, uende naye nyumbani.
Sawa shemeji, hilo ni jambo zuri sana, na ukizingatia hali yake ni vyema angeenda kwa mama mpaka atakapojifungua. Lakini kwa leo tumwache kabisa, tusiongee naye chochote, ila kesho asubuhi tukae naye chini tuongee naye, huenda akatuelewa.
Haya, sawa. Umelala tena? Mwanamke na wewe mvivu, kama watu wote wangekuwa wakibeba mimba ndio inakuwa hivyo.
Kachoka.
Wewe mbona umesimama vipi?
Nimemwona mchana na wanga.
Mtoto, acha matatizo yako. Wewe mchawi umemjulia wapi? Mbona shamba jeupe hamna mtu?
Yule kule anaanga.
Wewe una matatizo eh? Wewe umeona kuna mtu hapa? Si shamba jeupe kabisa hili.